Kwa hiyo turudi tena kwenye swali letu kwamba ni madhara yapi yanaweza kutokea kwa mtu anayepiga mswaki mara nyingi. Ya kwanza nimekwambia teeth sensitivity, maana yake meno kupata ganzi.
Mm. Yeah.
Ya pili nimekwambia dental abrasion, maana yake dental abrasion ni kuisha kwa ile layer ambayo inaitwa enamel ambayo ndio inalinda mazingira ndani ya jino. Unakuta katika ule mstari ambao fizi inaanzia, katika mstari ambao fizi inaanzia kunakuwa kuna kitu kama mfereji ya mashimo ubavuni mwa jino.
Mm. Mm.
Hiyo inasababisha na kupiga mswaki mara nyingi tena kwa nguvu,
Ambayo si sawa.
si sawa.
Okay.
Kitu kingine tunasema effect ambayo mtu anaweza kuipata anayepiga mswaki mara nyingi sana inaitwa gum receding. Maana yake zile fizi zinashuka, unazimaliza fizi.
Mm.
Fizi zikishuka, sehemu ya mzizi ya jino inaanza kuonekana, kwa unatengeneza tatizo lingine.
Mm. Mm.
Unaweza ukatengeneza shida nyingine inaitwa root caries, maana yake ni jino kutoboka moja kwa moja kwenye mzizi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa mara nyingi na kitaalamu inashauriwa kabisa mtu apige mswaki walau mara mbili kwa siku, lakini pia hata nguvu anayotumia kupiga mswaki hiyo nguvu ya wastani, nguvu isiyo kubwa sana.
Mm.
Kutumia nguvu sio kupiga mswaki kwa ufasaha.
Mm.
Unaweza ukatumia nguvu lakini bado usipige mswaki kwa ufasaha. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuzingatia sana. Ni vidogo lakini vina maana kubwa sana katika ulimwengu wa afya ya kinywa.
Okay, sasa dokta, katika tafiti kumeonekana kwamba watu ambao wanaathirika sana kuwa na matatizo ya meno ni wale ambao wenye kipato cha chini na kipato cha kati. Unafikiri ni kwa nini dokta? Why kipato cha kati na kipato cha chini? Kwa nini wasio wa kipato cha juu?
Ndio. Nitakujibu kama ifuatavyo.
Mm.
Kwa nini watu wa kipato cha chini na kipato cha kati wanashambuliwa zaidi na magonjwa ya kinywa kuliko watu wa kipato cha juu? Kwa sababu watu wa kipato cha chini mara nyingi huwa wanapuuzia sana vitu.
Watu wa kipato cha chini ya anakula kula ovyo tu.
Ndiyo. Na kipato cha kati wanapuuzia sana vitu.
Anaweza sipige mswaki hata wiki mbili hata mwezi haimsumbui.
Ndiyo. Watu wa kipato cha chini mara nyingi hawana utaratibu wa kufanya hata check up.
Okay.
Hawafanyi kwa sababu wanaamini hela aliyotakiwa kufanya check up angenunua hata kilo ya nyama angekula na familia ingekuwa sawa zaidi kuliko yeye kufanya check up.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi watu kama hao huwa wanakuja kushtuka pale ambapo tatizo limeshakuwa kubwa. Sasa mtu wa kipato cha juu anaweza akawa ana ratiba yake tu kwamba kila baada ya muda fulani yeye anafanya check up, aidha anaumwa au haumwi.
Mm.
Kwa mtu kama huyu ni rahisi kuligundua tatizo mapema na kuweza kulisolve mapema. Ndio maana unakuta hawa hawasumbuliwi sana na hivi vitu. Na kadri ambavyo unakuwa unajenga mazoea ya kufanya check up ndivyo ambavyo unakuwa unakimbia magonjwa.
Kwa hiyo maana dokta, mimi kama hapa nilivyo, yani nijichukulie kwamba sina shida ya meno, lakini natakiwa niwe nafanya check up kila wakati.
Ndio. Ndio.
Nakuja tu kwako kwamba dokta, niangalie meno, si ndio?
Si kila wakati. Si kila wakati.
Au
Hata check up tunasema basi umeshindwa kabisa walau mara mbili kwa mwaka. Maana yake kila baada ya kipindi cha miezi 6 unaweza ukafanya check up.
Zoazoa is the way to go.